Inawezekana leo mwezi ukaandama, aidha kesho inshallah, Mungu akipenda, Alhamis kesho tunaweza tukaingia kwenye salatul Eid, aidha kesho kutwa siku ya Ijumaa, itategemea na muandamo wa mwezi namna utakavyokuwa. Yako mambo ya msingi ambayo yanatakiwa yazingatiwe baada tukishamaliza hii swala, tukishamaliza hii funga. Sisi kama Waislamu wafungaji, wale watu wenye uwezo, tumesuniwa, tumepangiwa utaratibu zakatul fitri. Ni vizuri ukishakuwa na uwezo, natakiwa utoe zakatul fitri, ujitolee wewe na familia yako, mke, watoto, mama, wale wote wanayekutegemea kwenye nyumba yako, unatakiwa uwalipie zakatul fitri. Na zakatul fitri kiwango chake kwa namna ilivyo, tunatakiwa utoe mchele kilo 2.5, ndio kiwango cha zakatul fitri ya mtu mmoja. Kwa hiyo itategemea sasa uwezo wako. Inawezekana una uwezo wa kuwatolea watu wawili, watatu, aidha wanne, basi inshallah unatakiwa ufanye hivyo. Kama itakuwa familia yako kubwa na uwezo wako mdogo, basi utagawa wale ambao utawaweza kwa mujibu wa taratibu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nasema la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, haiwezi kulazimishwa nafsi kufanya jambo isipokuwa kwa uwezo wa nafsi. Lakini kama itakuwa uwezo unao mzuri, basi ni vizuri zaidi kuilipia zakatul fitri familia yako yote. Hata kama mtoto mchanga atakayezaliwa leo, basi unatakiwa umtolee zakatul fitri mchele kilo 2.5, ndio sawa na pishi moja kwa namna vipimo vilivyo. Kwa hiyo utazidisha kilo 2.5 mara idadi ya familia yako. Wanaotakiwa kupewa ni wale watu mafakiri, wajane, watu ambao uwezo wao mdogo, jirani zako ambao unajua kabisa huyu bwana hali yake kwa kesho kwenye sikukuu ya Idi tukishamaliza swala nyumbani kwake apata waka moto, kwa sababu hali yake ni dhoful hali. Mtu wa namna hii unatakiwa umpe zakatul fitri, angalau na yeye sasa aweze kushereheka pamoja na wengineo. So vizuri ikafika siku ya sikukuu ikatokea sasa watu wengine wanashereheka na mwingine amekaa ndani sasa amejificha. Sasa jambo hili si jambo zuri sana, ndio maana tumepangiwa zakatul fitri. Pia nikirudi nyuma sasa, tukizungumzia kuhusu ile zakatul fitri, wengi huwa wanauliza kwa nini zakatul fitri ni lazima tutoe mchele wakati inawezekana kuna maeneo kuna mahindi, kuna mtama, kuna mihogo. Kwa nini tufanye hivi? Utaratibu ni kwamba unaweza ukatoa mahindi kwenye maeneo ambayo watu wake wote wanakula hicho chakula, lakini imependelewa kutoa mchele ni kwa sababu ni chakula kizuri. Tumetakiwa tutoe kile chakula kizuri ambacho kinapendelewa na 99% au asilimia kubwa katika maeneo hayo. Ndio maana watu wakapendelea kutoa zakatul fitri mchele, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nasema ndani ya Qur'ani, kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni katika vile vitu vizuri, miongoni mwa vitu vizuri vile tulivyowapa riziki. Kwa hiyo mchele umewekwa daraja kubwa, umewekwa daraja ya kwanza ukilinganisha na vyakula vingine. Hata Allah Subhanahu wa Ta'ala ametueleza lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtopata wema mpaka muvitoe vile miongoni mwa vile vitu vizuri, mpaka muvitoe miongoni mwa vitu vizuri. Kwa hiyo ukiangalia muongozo huu, ukiangalia na utaratibu, na ndio maana kumependelewa kutolewa mchele, kwa sababu mchele ni chakula kizuri, ni chakula kitamu. Nadhani hata ikifika mahala hata mgonjwa ukiona anafika mahala anashindwa kula wali, mchele, ujue kweli hali yake imekuwa mahamumu, kwa sababu ni chakula kizuri, ni chakula kitamu sana. Sasa si vizuri ukafika mahala siku ya Idi ukampa mtu sasa dona, Wampa mtu ugali wa muogo eti ukiulizwa sema nishatoa zakatul fitri. Usifanye hivyo. Fanya hivyo utakuwa hujafanya vizuri, itakuwa hujaitendea haki hii zakatul fitri. Lakini jingine nimalizie kwa kusema ndani ya wilaya yetu ya Liwale tulikuwa tuna utaratibu kila mwaka tunakwenda kuswali Idi mahali fulani, Idi kiwilaya. Lakini mwaka jana kukavurugika kutokana na matatizo haya ya corona, tukasitisha lile zoezi. Bahati mzuri watu walikuwa wameswali misikiti tofauti. Kwa hiyo Idi hii inshallah tutaswali sehemu moja, msikiti ule wakati maarufu Masjidi Takwa. Kwa hiyo niwakaribishe na niwaombe sana waumini wote waliyefunga, wale watu ambao watataka kuja kuswali Idi, basi inshallah waje pale Masjidi Takwa, msikiti wa kati maarufu pale kwa Shehe Suleiman Kainje marehemu, ambaye alikuwa shehe mkuu wa wilaya hii. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskanahu fil janna. Niwasisitize sana Waislamu kuwahi muda. Saa 2 kamili swala ya Idi itaanza. Tunajua jiografia ya mjini hapa sasa hivi, mji ni mkubwa, mji huu umetanuka, watu wamejenga maeneo mbali sana inawezekana na mji, basi ni vizuri kuwahi mapema. Tunajua kuna kina baba, kina mama, kuna wagonjwa, kuna watoto. Ni vizuri mapema 12 umeshatoka nyumbani taratibu, ufike pale mapema ili tuendane na muda. Sio vizuri unafika kwenye swala unakuta watu ndo anamaliza swala, itakuwa ile swala ile ya sunna ile utakuwa umeikosa, utakuwa umepata hasara, kwa sababu ile swala ina kheri, ile swala ina thawabu. Niwaombe sasa wale wote watekee fika pale wahakikishe kila mtu anakuja na mkeka wake,